Heri ya mwaka mpya wa 2021, heri kwa kusherehekea sikukuu ya Krismasi ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Na hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana, asubuhi tulivu kabisa, asubuhi ya mwaka mpya wa 2021 wa Tanzania, tukiwa tumeingia mwaka huu wa 2021 kwa furaha kubwa. Bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, yeye amenipa pumzi ya uhai nikasimama hapa katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam na kuinjilisha habari zake. Huyo ndio tunapaswa kumwabudu na kumtumikia kila saa na kila siku. Katika kipindi hiki, mtazamaji wangu, nimekuandalia nyimbo nzuri nzuri ambazo zilitia fora mwaka wa 2020. Ndizo hizo nyimbo ambazo ninakuletea katika kipindi hiki katika Jumapili hii ya kupendeza ya mwezi huu wa Januari mwaka huu wa 2021 kwa furaha kubwa.
Giza lilifunika dunia hapo mwanzo wa uumbaji. Dunia ilikuwa ukiwa utupu, haikuwa na chochote. Mungu akasema, iwe nuru iangaze, sura ya nchi ionekane. Nuru aliita mchana, giza aliita usiku. Nuru aliita mchana, giza aliita usiku. Twendeni tukawaangazie watu, kwa kuwa nuru ya Mungu
Sisi tulio wa nuru,
twendeni tukawaokoe
sisi tulio wa nuru,
tukawatoe katika giza la
sisi tulio wa nuru,
twendeni tukawaangazie
sisi tulio wa nuru,
kwa kuwa nuru ya Mungu
sisi tulio wa nuru,
twendeni tukawaokoe
sisi tulio wa nuru,
tukawatoe katika giza la shetani. Giza lazidi kuendelea na mchana wakaribia, na watu wafunikwa na giza kiroho, matendo mema yatoweka. Giza limetanda lafunika, hawaoni. Giza kiroho limewakumba, watu waamini uongo, imani ya kweli yafifia. Watu waamini uongo,
Sisi tulio wa nuru,
tukawatoe katika giza la shetani. Twendeni tukawaangazie watu, kwa kuwa nuru ya Mungu
Sisi tulio wa nuru,
Twendeni tukawaokoe
sisi tulio wa nuru,
tukawatoe katika giza la
sisi tulio wa nuru,
Twendeni tukawaangazie
sisi tulio wa nuru,
kwa kuwa nuru ya Mungu
sisi tulio wa nuru,
Twendeni tukawaokoe
sisi tulio wa nuru,
tukawatoe katika giza la shetani.
Kwaya ya Sauti ya Jangwani kutoka mkoa wa Shinyanga, Mwamishagamola, Mwangaruka, Shinyanga. Kwaya hii mtazamaji wangu ilifanya vizuri sana katika albamu yao mpya kabisa walioitoa mwaka jana. Kwa namna ya pekee waliinjilisha katika ulimwengu wa roho, na siku hii ya leo napiga nyimbo zao mbili, hakika wataweza kukubariki. Tutazame.
Imani zetu zimeremete mbele za Mungu, tuwe bikira safi wa Bwana Yesu. Na siku inakuja ile ya ndoa, tufunge ndoa na Bwana wetu Yesu atuchukue. Na siku inakuja ile ya ndoa, tufunge ndoa na Bwana wetu Yesu atuchukue. Ikaja joka lenye hasira nyingi kufanya vita na yule mwanamke, akaondoka akaenda nyikani ambapo Mungu alimlinda. Ikaja joka lenye hasira nyingi kufanya vita na yule mwanamke, akaondoka akaenda nyikani ambapo Mungu alimlinda.
Hakika raha raha, mtazamaji wangu, za kuingia mwaka mpya wa 2021, raha za kusherehekea sikukuu ya Krismasi, Noeli. Hakika Mungu ni mwema. Mungu ametenda miujiza mkubwa kabisa kwa Tanzania wote tuliobahatika kuona mwaka wa 2021. Wewe huoni huu ni muujiza? Mshukuruni Mungu jamani, mshukuruni Mungu, katenda mambo ajabu. Na ni kipindi cha Tumwimbie Bwana kikujia moja kwa moja kutoka mitaa ya jiji la Dar es Salaam. Sipo studio, natangaza moja kwa moja mitaani nikiinjilisha habari za neno la uzima, nikiwa nimejaa furaha tele ya Krismasi, furaha tele ya kuingia mwaka mpya wa 2021, nikiwa naendelea kutangaza kipindi cha Tumwimbie Bwana. Na nyimbo ambazo nakupigia mtazamaji wangu ni zile ambazo zilitia fora mwaka uliopita, mwaka 2020. Ndio hizo nakuchezea. Waimbaji hao waliimba katika roho na kweli. Nimkaribishe mwimbaji ambaye mtazamaji wangu utakiri kwamba mwimbaji huyu wimbo wake utakapoimbwa lazima uguse moyo wako. Huyu si mwingine, anajulikana kwa jina la Rose Muhando. Nani asiyemjua Rose Muhando? Atakuja na wimbo wake mzuri kabisa akisema, karibu karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu. Utaweza kuona wimbo huu punde.
Baba, Baba, kikombe nimekinywea, hukumu nimechukua, mateso nimeyapokea, maumivu nimevumilia, kama ulivyosema mwenyewe. Hakika nimekinywea. Oh, haleluya. Yesu, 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 karibu kwangu. Yesu, Yesu, Siwezi. Siwezi Yesu. Nakuhitaji. Nakuhitaji Yesu. Uko wapi Bwana Yesu? Usiniache. Usiniache Yesu. Yesu. Bila wewe siwezi. Siwezi. Siwezi Yesu. Nakupenda Yesu. Ewe Yesu. Nitie nguvu. Nifariji Jehova. Nakuhitaji. Hallelujah. Mwokozi Yesu. Yesu. Pendwa Yesu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Nakuhitaji.
Mwangaruka Mwanza, Mwamisha Gamola na Vatugiro sana waimbaji wanaojulikana kwa jina la Nuru Butimba Kwaya. Nuru Butimba Kwaya, mtazamaji wangu, mwaka jana katika albamu yao iliyojulikana kwa jina Sibure, hakika wana nyimbo tamu zenye upako mkubwa wa kirohoni, wimbo ambao na siku ya leo napiga nyimbo mbili katika kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya na Krismasi. Kuna wimbo unaojulikana unasema
Mbinguni kote hakuna mwingine, dunia mbingu vi mkononi mwako. Ulikuwepo, upo, utakuwepo, wewe ndiwe mwanzo tena ni mwisho. Mbinguni kote hakuna mwingine, dunia mbingu vi mkononi mwako. Ulikuwepo, upo, utakuwepo, wewe ndiwe mwanzo tena ni mwisho. Mtakatifu, Muumba mbingu, mbingu nchi vyote vimejaa. Mtakatifu Mungu, Muumba mbingu, mbingu nchi vyote vimejaa. Juu mbinguni wanakuinamia, maserafi na makerubi wakuabudu. Mtakatifu ni wimbo wa imbao, ni mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi. Juu mbinguni wanakuinamia, maserafi na makerubi wakuabudu. Mtakatifu ni wimbo wa imbao, ni mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi. Muumba mbingu, mbingu nchi vyote vimejaa. Mtakatifu Mungu, Muumba.
Hakika mtazamaji wa TBC, kipindi hewani ni Tumwimbie Bwana, nikiinjilisha kutoka mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, tukisherehekea sikukuu ya mwaka mpya wa 2021, kadhalika tukisherehekea sikukuu ya Christmas. Christmas sio siku mbili, bado tunaendelea kusherehekea sikukuu ya Noeli ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu, nikiwa na Father Christmas Mtakatifu Nicholas ama Santa akijulikana ulimwenguni kwa majina hayo niliyokutajia. Ni katika kipindi hiki mtazamaji wangu wa TBC nikuletea nyimbo hizi tamu na nzuri, na nyimbo hizo mtazamaji wangu ziliimbwa mwaka uliopita na ndio hizo zilizotia fora ndizo nazokuletea.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume mwenye uwezo. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, amezaliwa mtoto mwanaume mwenye uwezo wa kifalme. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, amezaliwa mtoto mwanaume mwenye uwezo wa kifalme. Na yeye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, pia Mfalme wa Amani. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, amezaliwa mtoto mwanaume mwenye uwezo wa kifalme. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, amezaliwa mtoto mwanaume mwenye uwezo wa kifalme. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote milele. Amina. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, amezaliwa mtoto mwanaume mwenye uwezo wa kifalme. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, amezaliwa mtoto mwanaume mwenye uwezo wa kifalme.
Bado tunasherehekea mwaka mpya mtazamaji wangu kwa shangwe kubwa. Nielekee hadi katika jiji la Mbeya. Mbeya, Mgonire Mbeya, mmeamka salama Mbeya? Naamini kwamba watu wa Mbeya mwaitazama vizuri kabisa, mwaitazama vizuri kabisa TBC. Hewani ni kipindi cha Tumwimbie Bwana katika mwaka mpya 2021. Festus Makerubi nikiendelea kutangaza habari za mwana wa Mungu aliye hai. Waimbaji ni kutoka jijini Mbeya, watakuja na wimbo mzuri kabisa ambao ulitia fora katika mwaka uliopita bila kutaja jina. Naamini utaweza kubarikiwa. Tutazame.
Mtazamaji wangu wa kipindi cha Tumwimbie Bwana, asubuhi njema kabisa. Naendelea kukuletea nyimbo nzuri nzuri za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona mwaka mpya wa 2021, kusherehekea kadhalika sikukuu ya Krismasi haijaisha mtazamaji wangu, bado tunasherehekea sikukuu ya Krismasi, sikukuu ya mwaka mpya wa 2021. Nikiwa katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam nikileta utukufu wa Mwenyezi Mungu. Yeye amenipa uhai wa kuona mwaka huu 2021 ni kwa neema kubwa.
Likakufahamu wewe ndiwe Mungu ulimshindia Elisha alipozingirwa na maadui, wote wakawa mateka wake. Washangaza, ulimwinua Eliya mbele ya Mungu Baali, taifa zima likakufahamu wewe ndiwe Mungu.
Uweza wako wadhihirisha, ni Mungu mkuu mwenye uweza, hakuna wa kushindana nawe. Mungu wa ajabu, uliwakomboa Waisraeli mikononi mwa mfalme Farao. Hakika wewe ni Mungu mkuu, yote katika yote. Uweza wako wadhihirisha, ni Mungu mkuu mwenye uweza, hakuna wa kushindana nawe. Mungu wa ajabu, uliwakomboa Waisraeli mikononi mwa mfalme Farao. Hakika wewe ni Mungu mkuu, yote katika yote. Kwetu mtoto amekuja, tumepewa mwana, nasi nao malaika tutamsujudia. Kwetu malaika, malaika, tumepewa mwana, malaika, nasi malaika, malaika tutamsujudia. Kwetu malaika, malaika, tumepewa mwana, malaika, nasi malaika, malaika tutamsujudia. Jina lake ataitwa Mfalme wa Salama, mwenye nguvu na hekima, wa milele ni Bwana. Kwetu malaika, malaika, tumepewa mwana, malaika, nasi malaika, malaika tutamsujudia. Kwetu malaika, malaika, tumepewa mwana, malaika, nasi malaika, malaika tutamsujudia. Uzao wa mwana mwali ndiye Bwana wa enzi, sifa waimbazo waju ni zake za milele. Kwetu malaika, malaika, tumepewa mwana, malaika, nasi malaika, malaika tutamsujudia. Kwetu malaika, malaika, tumepewa mwana, malaika, nasi malaika, malaika tutamsujudia.
Milele. Malaika, malaika, tumepewa mwana. Malaika, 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 tutamsujudia. Malaika, malaika, tumepewa mwana. Malaika, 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 tutamsujudia.
Tukiimba moja kwa moja kutoka mitaa ya jiji la Dar es Salaam, nikiinjilisha habari za mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye ameniwezesha kuona mwaka mpya wa 2021. Wewe unaitazama, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya kuona mwaka mpya kwa shangwe kubwa. Basi naamini kwamba mtazamaji wangu umeweza kubarikiwa na nyimbo mbalimbali ambazo nimeweza kupigia asubuhi hii kupitia shirika la utangazaji la umma TBC. Naamini kwamba umeweza kubarikiwa na nyimbo hizo, na ukumbuke tu kwamba katika mwaka huu wa 2021 nimekuletea zile nyimbo ambazo mwaka jana wa mwaka 2020 ziliweza kutia fora katika mwaka ule. Na nyimbo hizo, mtazamaji wangu, sifa yake kubwa ambazo nimekupigia ni nyimbo ambazo zimeimbwa katika ulimwengu wa roho. Ndizo hizo hasa nimeweza kuzichagua na kuzipembua na kukuletea moja kwa moja hewani ili ziweze kukubariki. Mimi ni Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana, nikiwa natumaini kwamba umebarikiwa na nyimbo mbalimbali ambazo nimekupigia hewani siku ya leo, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha George Kasende. George Kasende, heri ya mwaka mpya. Anapunga mikono, anafurahi kabisa pale. Basi nikutakie Jumapili njema na uendelee kuitazama TBC siku zote kwa burudani za rohoni na za mwilini pia. Asante na kwaherini.